Safari ya Chama cha Mapinduzi CCM kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho imeanza rasmi jijini Dodoma. Mwenyekiti huyo atapatikana katika mkutano mkuu maalum utakaofanyika Ijumaa hii ya tarehe 30 Aprili 2021 katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, ikiwa ni saa 48 zimesalia kufikia siku hiyo. Ni baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia tarehe 17 Machi 2021 katika hospitali ya Mzena Makumbusho mkoani Dar es Salaam. Mara baada ya kifo hicho, Samia Suluhu Hassan aliyekuwa makamu wa rais aliapishwa Ikulu ya Dar es Salaam na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kuwa rais tarehe 19 Machi 2021 kwa mujibu wa katiba. Maandalizi ya mkutano huo maalum yameanza, ikiwemo kuwasili kwa wajumbe hususan wa kamati kuu ambayo leo Jumatano wamekutana katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kisha utafanyika mkutano halmashauri kuu na baadaye mkutano mkuu maalum. Kikao hicho kimeongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula. Rais Samia anapigiwa chapuo na vigogo wa chama hicho ikiwemo mwenyekiti mstaafu wa CCM Jakaya Mrisho Kikwete na aliyekuwa waziri mkuu Cleopa Msuya. Vigogo hao wanasema Rais Samia ana uwezo wa kukiongoza chama hicho kwani anakifahamu na amekuwa mshiriki mzuri wa vikao vya CCM kwa kipindi kirefu. Kauli za vigogo hao zinatolewa kipindi ambacho kumekuwa na minong'ono ya chini kwa chini kwamba nafasi ya uwenyekiti itenganishwe na ya rais, lakini sababu hasa bado haijajulikana. Hata hivyo, kwa nyakati tofauti, Rais Samia mwenyewe amekuwa akisema amepikwa vyema na watangulizi wake kama Kikwete, Rais mstaafu wa Zanzibar Aman Abeid Karume na hayati Magufuli. Hivi karibuni akihutubia bunge jijini Dodoma kwa mara ya kwanza, Rais Samia alitumia fursa hiyo kuwaondoa hofu. Alisema Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo wenye uwezo mkubwa kwa mwanaume. Rais Samia alisema makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli unazokuwa nazo.
Nataka nitumie jukwaa hili kuwaondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo makini kwa mwanamume. Hapana, wote tulizaliwa sawa. Makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli zinazokuzunguka katika makuzi yako. Nataka nikuhakikishieni kuwa nimekuzwa kwenye jamii sahihi na kwamba nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha kwenye shughuli za serikali, lakini pia kwenye chama changu cha siasa, Chama cha Mapinduzi.
Ikiwa wajumbe wa mkutano huo mkuu maalum watampitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa chama hicho, wataendeleza utamaduni wa rais aliyepo madarakani kuwa na kofia mbili ya urais na uwenyekiti. Wengine waliomtangulia ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli. Rais Samia ikiwa atapewa kofia hiyo ya pili ya mwenyekiti, atakuwa na jukumu la kumpata mtendaji wake mkuu, yaani katibu mkuu ndani ya chama. Nafasi ya katibu mkuu imekuwa wazi tangu tarehe 26 Februari mwaka 2021 baada ya aliyekuwa katibu mkuu Dr. Bashiru Ali kuteuliwa na hayati Magufuli kuwa katibu mkuu kiongozi. Kwa sasa nafasi hiyo ya katibu mkuu inakaimiwa na Dr. Rodrick Mpogolo ambaye ni naibu katibu mkuu wa CCM Bara.
Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV na Mwanahalisi Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.